Habari gani mwana KTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KTV. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa ambaye ni Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu anasema ya Oktoba 29 ni lazima watu wakiri nani aliyeruhusu bunduki zipigwe. Yaliyotokea Oktoba 29 mwaka 2025, jambo la kwanza lazima kuwe na uwajibikaji, yaani huwezi kukwepa, haiwezekani mambo yote yale yatokee, hakuna hata mtu mmoja aliyehusika kwamba amewajibika kwa namna moja ama nyingine. Sehemu ya uwajibikaji ni kitu muhimu sana, watu wakiri, yaani watu wakiri nani aliyeamuru bunduki zipigwe. Zile risasi sio za raia nchi hii, zile risasi tunazoziona kwenye mitandao askari wanabeba zilie sio za mtaani, na hata akisema za mtaani basi ni lazima kuna mtu awajibike. Kwa kushindwa kudhibiti masuala ya ulinzi mpaka silaha zote zile ziingie nchini na ziende kuangamiza watu kwa kiasi kile. Kwa hiyo tunahitaji uwajibikaji, tunahitaji watu wakiri. Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na pia ni mjumbe wa halmashauri kuu Chadema akizungumza na vyombo vya habari. Kifupi hapa Sugu anasisitiza iliyotokea Oktoba 29 wakati wa uchaguzi, basi kuwepo na uwajibikaji, inabidi watu wawajibishwe ambao walikuwa wanahusika na masuala ya ulinzi na usalama. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika eneo la comment section. Wa kwanza anaitwa Rodrick Kisalt anasema Sugu kajisahau jambo moja, kwani walioamua kuwapeleka vijana kuchoma, kuiba, kuharibu mali za watu na baadhi ya askari kufa ni nani? Naye awajibike. Lakini Manjiwa Balozi anasema vibaka wale wezi kabisa, ni mwendo wa shaba tu. Lakini Mzalendo Halisi anasema huyu ndio alikuwa anaratibu genge la wauaji. Lakini Grace Ringo anasema Sugu na Lema. Charles Masudi anasema Sugu anatuambia ni nini wakati yeye ni wale wale. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoka katika chapisho la Sugu ambapo anazungumzia kuhusu yaliyotokea Oktoba 29. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio Creative Mtuna kwa tujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.